Timiza wajibu wako. Hii maana yake ni kwamba kama sisi kila mmoja angetimiza wajibu wake tulioko hapa duniani, dunia hii ingegeuka kuwa paradiso.
Amen.
Ninyi mmehangaika huku na huko, mmetafuta fedha. Nchi hii ina kata 3956. Mkachagua kata yetu ya Kasanga, mje mtujengee, mtuletee fedha milioni 108 hapa. Kwa nini tusiwashukuru? Tunawashukuru nyie, tunawashukuru waliowazaa, na tunawaombea baraka ninyi na vizazi vyenu, ili Mungu asiwapungukie. Kama alivyosema, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Basi wema mnaoupanda leo ukasambae kwa vizazi vyenu, vizazi na vizazi, wakazidi kubarikiwa kwa sababu ya wema mliofanya leo. Hayo ndio maombi yetu sisi. Nasema haya kwa sababu wengi wanafahamu mimi kwetu ni hapo ng'ambo Kisasa, japo sikusoma pale, lakini baba yangu amesoma pale, bibi yangu yuko pale na wazazi wangu wengine. Wewe mama ulikuwa unatembea umbali mrefu kutoka hapa kwenda wapi? Igowole. Kilomita ngapi? Kilomita ngapi? Sawa na watoto wengine wanaotembea leo. Hali ya hewa ya Mufindi sio tu ni baridi, muda mwingi ni mvua. Fikiria mtoto anapotembea umbali mrefu akiwa hana uwezo wa kununua mwamvuli, anatembea kutoka Kilolo kuja hapa, anatembea kutoka Ihomasa kuja hapa. Ndio maana nasema ninyi mnastahili. Ninyi mlikuwa mnaimba mnacheza kama jambo la kawaida, lakini mwenye akili na anayefikiri vizuri lazima awaombee kwa Mungu aikumbuke sadaka yenu. Hamwezi kujua hawa watoto mmewaokoa kiasi gani. Wako watoto wengi, wako vijana wengi wamekaa hapa, hawakuendelea kusoma kwa sababu ya umbali mrefu. Mvua inampiga inampiga, mtoto wa kike, baadaye anakuja kijana anaamua kumkubali, ndoto zinaishia hapo. Tunawashukuruni sana. Mungu akubariki mkurugenzi, umetoa somo kwa wanawake wenzako, umetoa somo kwa wananchi wenzako hapo ulipozaliwa, kwamba kila mtu mmoja akifanya jambo moja, dunia hii tunaibadilisha. Kwani unafikiri umefanya hivyo kwa sababu wewe una shida sana? Ungeweza kupeleka sehemu nyingine. Nimesema nchi hii tuna kata 3956, tuna vijiji 17,772, tuna vitongoji 63,000. Ungeweza kwenda kujenga shule shikizi mojawapo, kitongoji chochote kile kwenye nchi hii. Tuna tarafa 600. Kote huko kuna shule kama za kina Malangali. Kwa hiyo kwa kweli nakupongeza sana mkurugenzi, tena wewe ndiye muasisi wa shirika hili. Nimeambiwa shirika hili la SAWA liliasisiwa mwaka 1996, yeye akiwa ni founder, si ndio? Vijana mnasikia hayo? Kama huyu mama aliweza kuwa mbunifu kwa wakati wake, ninyi mnatoa mchango gani mtakapokuwa wakubwa? Unabarikiwa mkono unaotoa, sio eh? Sio unaopokea. Huwezi kubarikiwa kwa kupokea. Hili bweni lina faida nyingi. Nimesema kuhusu hali yetu ya mvua, nimesema kuhusu baridi tunayokumbana nayo, nimezungumza kuhusu ulinzi wa mtoto wetu wa kike na wa kiume katika nyakati hizi ambazo dunia imebadilika. Huko zamani ilikuwa anakuja mjomba nyumbani, unampa chumba cha watoto. Nani anaweza kafanya hivyo leo?
Naye atakafanya hivyo. Amekuja mjomba kutoka mkoani huko, bwana, basi kaa na wadogo zako huko au na mdogo wako huko mwezi mmoja, naye atakafanya hivyo leo. Dunia imebadilika sana. Kwa hiyo bweni limekuja katika wakati mwafaka ili kuwasaidia watoto wetu. Tunategemea bweni hili likaongeze ufaulu darasani. Kama mwaka huu division 1 na 2 zilikuwa ngapi? Tutegemee pengine ziongezeke ziwe nyingi zaidi hata 20, 30. Kwa nini? Kwa sababu pia inakwenda kuongeza muda wa concentration, muda wa mtoto kusoma, anatoka darasani anaingia wapi? Bwenini. Muda ambao angetembea mpaka afike utapungua. Utulivu wa kichwa kwa sababu ya mazingira kuwa mazuri. Vishawishi mtaani hata, lakini pamoja na kwamba vishawishi mtaani wako watakaopata vishawishi hapa hapa, lakini hao ni wachache nao wamejitakia wenyewe. Tunawashukuru sana mkurugenzi, tunakushukuru sana kwa sababu ya kupush ile milioni 20 itoke. Huyu mama amehangaika sana wakati ule. Jamani, toeni kidogo halmashauri ili hawa watu wangu ambao nimetafuta fedha waone commitment ya society. Jamii gani ambayo nataka kupata bure? Yaani wewe upate uweke sifuri. Kama sio mapenzi yake huyu mama angeshaondoa. Ndio maana kweli limeanza kujengwa 2019 na kabidhiwa 2024. Na nitoe rai na ombi kwa halmashauri yetu ya Mufindi. Mambo ya namna hii, mtu ana 108 anakutaka uweke milioni 20 ili upate kitu yenye thamani ya milioni 38. Tusitumie nguvu, tusipoteze muda, tuchangamkie, kwa sababu siku nyingine haji. Leo namuomba hapa alete bweni la wanaume, akikumbuka mateso yake atafanya pale ndani. Amemshukuru sana diwani, lakini akamshukuru zaidi mtendaji wa kata yule pale, akasema baada ya kuja huyu mwanamke ndio akafanya kazi kubwa ya kuhamasisha wananchi, hatimaye milioni 7 ipatikana. Isingepatikana milioni 7, jengo lisingejengwa. Hivi kweli mnakosa mradi wa milioni 100 na kwa sababu milioni 7? Watoto wanaosoma hapa unafikiri ni wale walikuwa wanacheza mama zetu wale? Hawana mtoto hata mmoja hapa. Na wala msije mkasema wa diwani. Diwani ni mmoja tu, ni wa kwetu sisi. Kwa mkurugenzi, nikupe ombi hili. Miradi inapokuja kimkakati ya namna hiyo, tusaidieni kuitazama kwa jicho kubwa. Niwapongeze wananchi mliochangia milioni 7 kwa sababu mmekamilisha mradi kukamilika. Tunawashukuruni sana. Ndio maana nilimwambia mwenyekiti wa kijiji apite mbele tu asalimie. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika huyu baba alishiriki kuhamasisha michango, si ndio? Au sio yeye? Na vitongoji wenzake. Vitongoji mko hapa? Hebu nyosheni mikono vitongoji. Hawa wote hawa. Sasa mwakumbuke hata kwenye uchaguzi unaoendelea. Msiwasahau, sawa jamani?